Watu wangu ni aje, Kennedy Storyteller hapa hivi na hey, such a horrible Monday, such a horrible start of the week bana guy. Watu wangu ni aje? So guys, jana tulifanyiwa ile kitu na Manchester United. Yaani Manchester jamani. Kwani tuliwakosea wapi nisiniulize? Manchester United tuliwakosea wapi? Hey! Hey, unajaribu kutafuta usingizi haikuji msee. Unajaribu kutafuta usingizi jamani. Manchester. Hey, lakini Arsenal bana yo. Kama Arteta hatabeba kikombe hii season. Yaani Arsenal ikitoka trophy hii season, aende akajidinye. Ai. Ushaiboeka. Yaani tunapigwa bao tatu. Mzee tunapigwa bao tatu. Emirates tatu zinatoa. Man U ni mbaya. Man U ni mbaya nimeadmit. Hiyo hata si story. Hata tukilia tu tukikosa usingizi na kukosa appetite, juu chakula ina taste kama ndimu. Oga Obinna ndo amekipata. Tu tumchekelea hata kama tulilose. Oga Obinna amekipata. Oga Obinna ni fan wa Arsenal. Sijui kama ni fan wa Arsenal ama wa Man U sijui. Aliplace bet. Akaweka Arsenal kichwa. A win 1.6 million aliweka mita juu. So atapata nini? Ka profit ka 600,000 msee. Arsenal ikafanywa ile kitu. Nyumbani bao tatu ziliro. Unajua mita ikasonga hivyo. Sasa sijui Obinna ako wapi. Lazima anawekwa maji. Oga Obinna alilose mita moja. Kama si chocha zile zake, kwa sababu Obinna ni mtu wa chocha na mtu wa kiki kila siku. Kama sio kiki, kwa sababu inakaa inaweza kuwa kiki. Kama sio kiki, ukilose mita kwa game, unajua mimi naambia watu nikwambie kitu moja. Mimi huwa siekelei. Mimi naekelea lakini mimi huwa siekelei na juu ya 100. So moja ndio inafaa ikuwe maximum ya kuekelea. So moja si hata 500, so moja 100 bob. Na nitaekelea game kama 15. Kama nitatolewa nitolewe. Oga Obinna played a bet yesterday. Arsenal kichwa to win 1.6 million. Oga Obinna lost a million. Kwa umbali sana. Arsenal hata ingewin hiyo game. Walaika uliangalia hiyo game from start to the last minute. Arsenal walikuwa wanacheza kama watu wamejisahau, na hii inakuwa kawaida ya Arsenal. Sijui rada inakuwa gani bana. Sijui pressure inakuwa gani. Yaani from minute ya kwanza kuconsider equalize ile ya kwanza Zubimendi. Yaani kutoka hapo tukajisahau. Niliona Arteta after 50 minutes analeta sub 4. Yaani mtu alikuwa tension iko juu, mafans hawasikii bana, wanashangaa kwani kunaenda aje. Hata hiyo bao ya pili tulifunga, hiyo hatukufuata tufunge. Hiyo set piece za ufala za kuja kusukumana, hiyo hata si bao hiyo. Hata hakuna bao tulifunga juu hata ya kwanza ilikuwa on goal mzee. Yaani Man U ilitung'aria. Madefender, hakuna defender alikuwa anatumia akili. Hata mtu alikuwa kwa hiyo pitch alikuwa na control pitch peke yake ni Declan Rice, hakuna mwingine. Saka hakuna, ni kudribble tu. Trossard pia jana alikuwa chini. Hey! Man U tuliwakosea wapi jamani? Yaani mkatuadhibu hata kama bana kutuchukia, mlituadhibu sana. Hey. Mlituadhibu jamani. Yaani hey, lakini inakuwa kawaida ya Arsenal. Arsenal inakuja kuachilia kikombe January kwa nini? Kwa nini tunakuja kuachilia kikombe January? Arteta is such a freaking shit man. Hata kama hii hata si venye mtu anasemaga ati sio kila siku kuwin games. Ni vizuri sio kila game utawin, lakini tuko na game tatu mfululizo bila kuwin. Jana Manchester United, Nottingham Forest na Liverpool. Hakuna win. Kwa game tatu tumetoa point 2. Tukapoteza 7. Na tunafuata nyuma na Man U na Man City. Ni kubaya mzee. Itabidi Arsenal ifikirie. Obinna jo. Na mwingine mwenye alibet jana, una bet na mita, kwani unaweza bet na mita kweli jamani? Bet na unajua, lakini hiyo ni kiki, si ndio? Hiyo ni kiki mzee ya mita jo. Unajua Obinna ni clout chaser. Anaweza kuwa na clout chase mahali mzee. Lakini hatujui kama ali lose mita ni ngori, lakini kama ni ile tu yake ya Kutuambia ni lose na hakuna, ai, huwezi ukabet na mita msee. Huwezi ukabet na mita, ni ngumu kubet na mita jo. Mita moja. Kwa unafanyia kazi muhindi? You don't have even conscience ukibet na mita. Lakini ni zake, huwezi ukamuuliza ni zake. Arsenal jana mimi nijaribu kutafuta usingizi mimi mwenyewe, haikuji msee. Najaribu kujipendua hii side na hii side nyingine bana. Haikuji mzee. Man U bana ni hivyo. Tumekubali ninyi wabaya, msituadhibu tena. Hizi post zenu msiweke tena bana, zinatuumiza, zinatuumiza. KENNEDY Story.